Mbili bila kumuhusisha yeye mwenyewe.
Mchezaji lazima ajue, ndio maana tunasema mchezaji ni kiungo katika hizo klabu tatu. Yeye anaanza kando middleman, tuko klabu, tuko pande tatu. Tuna klabu sisi, tuna mchezaji, tuna klabu nyingine. Lakini mchezaji yoyote wa timu zozote anapopata ofa kwenda klabu nyingine, hakuna mchezaji ambaye anaweza kukataa. Wachezaji ukiangalia wanafanya maisha, lazima uliweke wazi kwamba haya ni maisha ya wachezaji, ni maisha ya viongozi. Kwa mchezaji anapopata sehemu moja kwa sehemu nyingine ambayo anaona kwake ni sehemu ya kimaendeleo, lazima pia yeye anaona kwake ni furaha.
Sawa.
Lakini huwa anaheshimu sana matakwa ya mkataba ya klabu alipokuwepo.
Ajabu Kifukwe, lakini sasa Edwin Balua mbona ameonekana visiwani Zanzibar?
Ukisema kuonekana visiwani Zanzibar, anaweza kama ameonekana visiwani Zanzibar kwa ajili baada ya kuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa, yeye hajarudi. Kuonekana kwenye visiwa vya Zanzibar, kuona ameonekana na timu gani tulikujibia, lakini mpaka sasa hivi nakwambia Edwin Balua bado ni mchezaji wa Prison mpaka pale ambapo taratibu zingine zilikuwa zimetimiza. Kuonekana Zanzibar kipindi hiki timu ndio imerudi kambini, wachezaji kwa likizo. Sio Edwin Balua tu, wachezaji wengine bado hawajaripoti kambini, lakini bado tuna likizo, imeanza likizo, tumeanza kambi juzi na wachezaji wanarudi taratibu, wengi walikuwa wamechelewa, wengi walikuwa wamechuma timu ya taifa, lakini hata Edwin Balua inawezekana pia naye kuwa huko bado hajarudi. Kwa kuwa kwa sehemu ya Zanzibar tulikuwa kwamba yuko kufanya nini Zanzibar, alikuwa amekwama kwa ajili ya majukumu ya timu ya taifa, bado hajapata taifa kwamba alivunja kambi, baada ya wale wengine kuteuliwa, wengine kurudi, hatujapewa bado na shirikisho kwamba waliobakizwa basi wana taratibu gani.
Sawa, kuna wachezaji wengine pengine mtaachana nao kipindi hiki ambako kuna usajili wa dirisha dogo.
Mchezaji ambaye naye mwingine ni Omari Abdalla. Omari Abdalla nadhani mkataba wake umemalizika, lakini vile vile baada ya kumalizika tujaribu kukaa naye ili kuweza kuingia kandarasi mpya, lakini aliomba kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Sisi kama ungwana ulivyo, mchezaji ukiomba basi tunabariki. Tulimpa mkono kwa heri kwamba tutashukuru pale ambapo unaona kunafaa, basi tunakutakia kila la heri, lakini pia unaweza kukaribisha Prison. Lakini wachezaji wengine bado tuko nao kwenye klabu, lakini wale ambao tutawaacha pia muda si mrefu afisa habari wetu atatangazia umma.
Sawa, tukushukuru kwa wakati wako huo, Ajabu Kifukwe bwana.
Asante, kazi njema.
Haya, nawe pia nikutakie kila laheri bwana. Haya, alikuwa ni mtendaji mkuu wa klabu ya Tanzania Prisons Ajabu Kifukwe huyo akizungumza kuhusiana na kikubwa. Amekubali na kukiri kwanza huyu mchezaji alikuwa na timu ya taifa huko, kwa hiyo kama amebaki huko Zanzibar na kabaki kwa utaratibu wake mwenyewe, lakini Edwin ameonekana katika viunga vya huko visiwani Zanzibar na tayari uongozi wa Tanzania Prisons ulishapokea barua, lakini kuna maelekezo ambayo waliyatoa ambayo wanangoja utekelezaji tu ufanyike kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanamhitaji huyo mchezaji.
Kwa maana Simba ndo ambao wamekwama kukamilisha hilo dili.
Kwa mujibu wa mtendaji anasema kwamba, si umemsikia? Anasema kwamba wao wametoa maelekezo kwa wanasubiri yafanyiwe kazi.
Manake benki hazijacheka.
Of course mwisho wa siku katika masuala haya ya kununua mchezaji yanaishia katika fedha, si ndio?
Kabisa.
Ndio, mwisho wa siku ndio yanaishia hapo. Yaani mtaenda mtazunguka huku kwenye kwingine ni vipengele tu vya kuwekeana mikataba na nini na nini, lakini mzigo ukishaingia sidhani kama kuna kukwama.
Kabisa.
Kinachonishangaza kulingana na Ajabu Kifukwe, inawezekanaje kweli mkafanya mazungumzo bila mchezaji kuhusika?
Huwa ni ngumu kwa sababu timu inapotaka mchezaji mara nyingi huwa inafanya mazungumzo na mchezaji, kwa sababu ndio wanaweza kukubaliana kwamba pengine akija katika klabu yetu tutamlipa kiasi gani na atasaini mkataba wa miaka mingapi. Kwa hiyo kabla yani
Yaani yes, lazima aridhie na aridhike.
mchezaji lazima arizie, kwa sababu mchezaji anaweza kaambiwa, hata mfano timu inaweza kataka kumtoa mchezaji aende kwa mkopo sehemu fulani, mchezaji anaweza akakataa. Kwa hiyo hata timu fulani inapotaka kumnunua mchezaji ni lazima mchezaji pia aridhie, kwa sababu unapoenda kujiunga na timu fulani kuna pesa ya usajili, signing fee itakuwepo. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hii pesa inaendana na thamani yangu. Kwa hiyo mchezaji yeye lazima usike. Hakuna usajili ambao unafanyika bila kuwa na mazungumzo ya pande mbili kati ya timu na timu, lakini pia na timu na mchezaji.
Anayo nafasi Edwin Balua Simba pale katika kikosi cha Simba.
Kusema ukweli nafasi yake ni ndogo sana, kwa sababu licha kwamba anacheza vizuri, anaweza kucheza kama inverted winger na ni mzuri kwenye kupiga mipira ya free kick na aliwahi kuwafunga Simba. Lakini angalia nafasi ya winga pale Simba. William Somba Onana kwa siku za hivi karibuni kidogo amekuwa na improvement, lakini pia Kibu Dennis anaweza kucheza kwa intensity kubwa, lakini pia Kibu Dennis anakuwa na faida timu ikiwa haina mpira.
Lakini pia Saido Ntibazonkiza kuna wakati anaweza kuchezeshwa pembeni. Lakini pia jiulize mtu kama Luis Jose Miquissone anakaa bench. Sasa kwa Edwin Charles Barua anaweza akafanya kitu kikubwa, na ukiangalia timu ina majina makubwa, lakini pia watu ambao wanapata nafasi kikosi cha kwanza wanaonesha kitu kikubwa. Na ukiangalia wachezaji wengi ambao wametoka katika timu ndogo kwenda timu kubwa, kwa mfano Yusuf Mhilu akiwa na Kagera Sugar alikuwa anacheza vizuri sana, lakini mara baada ya kwenda Simba ushindani wa namba ukawa ni mkubwa, mwisho wa siku akashindwa kupata nafasi na mwisho wa siku akauzwa kwenda katika klabu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo nafasi ya Edwin Charles Barua kwa Simba kiukweli ni ndogo, labda aweze kutuprove wrong watu wengi kwamba kuna mchezaji anaweza akatoka timu kama Prison na akaenda Simba na akapata namba.
Hawa anaenda kumweka Kibu Dennis. Anaenda kumweka bench Kibu Dennis.
Ni ngumu. Inawezekana. Yaani kwenye mpira huwezi kusema haiwezekani. Inawezekana, lakini ni ngumu mno.
Sawa. Tulikuwa tukizungumza kuhusiana na